Mkubwa kama Peter Shalulile kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, of course notably kuna advantage nyingi sana. Jambo la kwanza, ligi yetu itaongeza number of fan base engagement, kwa maana kwamba wako baadhi ya watu wengi sana wataendelea kuifuatilia ligi yetu ili kuweza kujua kwamba ligi yetu ina powerfully kwa kiwango gani, kwa sababu kuna mchezaji mkubwa ambaye ameshashinda ligi ya mabingwa barani Afrika anakuja Tanzania kucheza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Manake nini? Kuanzia alipotambulishwa mpaka leo watu wanaendelea kuitafuta na kuendelea kuitazama ligi yetu ni ya kiwango gani, ina ukubwa wa kiwango gani. Manake uwepo wake unaongeza fan base engagement, kwa maana kwamba mashabiki ambao wengine walikuwa hawajavutiwa zaidi na vilabu vya Tanzania sasa hivi wataendelea kuvutiwa especially kwa ukanda ambako yeye ametoka. Nazungumzia ukanda wa Namibia, lakini pia ule ukanda wa Botswana, unakwenda pia ukautazame ule ukanda wa Afrika, nazungumzia South Africa. Haya ni maeneo baadhi ambayo kuna possibility kubwa sana yakatengeneza mustakabali mkubwa wa football fan engagement kuwa kubwa, na hili ni la kwanza ambalo naweza nikasema kimasoko, kwa sababu vilabu kama Dar es Salaam Young Africans itaendelea kufuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na hata followers wana uwezekano mkubwa sana wa kuongezeka. Ni faida ya kwanza kubwa, lakini faida ya pili, ligi yetu inakwenda kuongeza thamani. Nazungumza value on the financial muscles. Yaani ligi inakuwa bora kwa sababu thamani ya ligi inakuwa inapanda kwa sababu tayari kiwango cha pesa ambacho kinakuwa kimewekeza kwenye ligi ni kikubwa. Maana yake itaendelea kuattract wachezaji wakubwa na bora kuja Tanzania, kwa sababu unaposikia Tanzania sasa hivi ina uwezo wa kumchukua mchezaji zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, labda bilioni karibu 2, wanao uwezo wa kuweka hela. Maana yake nini? Eneo la financial muscles ligi yetu imefikia sehemu ambako ni pazuri sana. Miss, kwa kutazama hiki kitu ambacho nakisema, ligi yetu itaendelea kupanda viwango, maana yake watu wako wengi sana ambao kimasoko watatamani kuja kuwekeza kwenye ligi yetu, lakini ukiacha kuwekeza bado pia hata wachezaji wengine wanaocheza ligi zingine, ujio wa Peter utaanza kuwaamsha kwamba okay, even Tanzania una uwezo wa kusajiliwa ukaenda labda for instance kwa bilioni 2 ama zikafika bilioni 2.5 ukasajiliwa na ukafanya makubwa. Ligi yetu inaanza kusimama kwenye financial muscles. Maana yake vilabu vyetu vya Tanzania vitakuwa tena viogopi na vitatengenezewa mazingira makubwa, kwa maana ya kwamba upo uwezekano mchezaji mkubwa anaweza akaja na akalipwa. Hiyo eneo la masoko litakaa hivyo, lakini eneo lingine ni kuvutia makampuni makubwa kwa ajili ya kuwekeza. Unajua football sasa hivi ni investment na makampuni makubwa yanakuja kuwekeza kwa sababu mna wachezaji wakubwa kwenye ligi, wachezaji ambao wenyewe wanaweza wakaweka endorsement. Mfano kama Peter ni mtu ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye makampuni makubwa kama Adidas, Nike, wakafanya jambo fulani kwa sababu ni mchezaji mkubwa wakati yupo pale South Africa, na South Africa makampuni mengi sana yako pale. Manake nini? Yale makampuni mengi ambayo yako South Africa, uwepo wake yeye Tanzania, kuna uwezekano mkubwa sana yale makampuni yakaanza kuangalia Tanzania kuna fursa ambako wanaweza wakaja kuweka pesa ndefu sana. Huwezi kujua, mfano ile kampuni ya MultiChoice ambayo kwa Afrika nzima satellite ipo South Africa, ambayo mara kadhaa wanarusha yale matangazo kwa njia yale matangazo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na matangazo mengine, wanaweza kuanza kuangalia pia uwezekano wa kuangalia namna gani wana uwezo wa kuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu tayari ligi nishaanza kuwa kubwa. Misi kuna makampuni mbalimbali sasa yale makampuni yana uwezo wa kuvinufaisha vilabu moja kwa moja, lakini yanaweza yakasponsor vilabu, lakini pia yanaweza yakatengeneza mazingira makubwa ya kusponsor. Unazungumza nini? Unazungumza kwamba yana uwezo wa kuja kusponsor si tu vilabu, yakatengeneza mazingira makubwa ya kusponsor ligi, kwa maana ya kwamba Premium League, ligi yetu.
ikawa na mazingira makubwa, watu wakaweka pesa ndefu. Sasa hivi yuko Azam peke yake, na hii inaweza ikatengeneza faida kubwa kwenye swala la market. Lakini ukiacha hapo, maana yake sasa ligi yetu kwenye soko la ushindani inaanza kuongeza thamani za wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania, value halisi ya mapato wanaoyachukua Tanzania. Maana yake uwepo wa Peter na wengine unaweza ukaanza kuangalia Simba na Yanga kwa kila mwaka zinaweza zikaanza kujikuta zinatumia zaidi ya bilioni 10 ama 15 kutafuta wachezaji wa kigeni. Sasa vilabu viwili vikitumia bilioni 15 ama bilioni 30, maana yake ligi imeanza kuongeza hadhi ya kutafuta wachezaji wa kigeni. Misi vilabu vyetu pia vitaanza kuongeza engagement wanachama, kwa sababu sasa hivi unapoenda kwa wanachama una ajenda, unawaambia jameni, tunatakiwa tuchangie kadi zile kadi zetu ili tutengeneze timu ambayo ni bora, ili tulete wachezaji wazuri. Unajua kuna morali fulani ambao wanachama wanaweza akasema okay, kwa sababu kuna usajili wanaoona ni mkubwa, wanao uwezo sasa wa kuamsha ile hali ya wanachama wa Tanzania kuweza kulipia zile 2000 mbili ama 1000 moja ili kutengeneza mstakabali bora zaidi wa timu kufanya vizuri. So kwa mazingira hayo, kwa faida za kwanza tu za uchumi ni hizo.
Okay.
Yani kwa faida tu za kwanza za uchumi ni hizo.
Ndiyo, licha ya kwamba Peter